Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua zoezi la ugawaji wa boti za kisasa pamoja na vifaa vyake kwa wavuvi wa taifa hili pale tulipokuwa kwenye ziara yake ya kiserikali wilayani Pangani mkoani Tanga. Kwa hiyo zoezi ninalolifanya leo hii, zoezi lililotukutanisha leo hii ni mwendelezo wa tukio hilo ambalo limelenga wanufaika waweze kuendelea na uzalishaji wa samaki na mazao ya uvuvi kibiashara na kwa tija. Kipekee kwa niaba ya nyinyi wavuvi wenzangu, naamini mnaniruhusu nipeleke salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake tangu alipoingia madarakani miaka 4 iliyopita, aliamua kutupa kipaumbele sisi wa Tanzania tuliopo kwenye sekta za uzalishaji, sisi wavuvi tukiwa ni sehemu ya Watanzania hao. Kwa hiyo niruhusuni nipeleke shukurani zetu kwake, kwa sababu hii ni historia ya kipekee anayoiandika Mheshimiwa Rais wetu. Nani kwa umri wetu wote tulioko hapa, yule anayejiona ametuzidi umri wote tulioko hapa, aseme lini aliwahi kupewa boti na serikali? Anyanyue mikono juu. Hakuna hata mmoja. Kwa nini basi tusimshukuru na kumpongeza sana mama yetu kipenzi cha Watanzania? Ndugu wananchi, programu hii ya uwezeshaji wananchi boti za kisasa pamoja na vifaa vyake kama ambavyo amevitaja Katibu Mkuu, inatekelezwa na wizara yetu kwa kushirikiana na Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, ambapo katika awamu ya kwanza serikali ilinunua jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 ambazo zote zilitolewa kwa sisi wavuvi wa taifa hili. Mikoa yote tulizipokea boti hizi. Na kama mlivyosikia, awamu hii ya pili ya mradi huu ina jumla ya boti 120 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zikiwa zimeboreshwa zaidi hasa kwenye vifaa wezeshi ikiwemo boti saidizi na nyavu za kuvulia. Kwa hiyo hizi mnazozipata ndugu zangu zimeboreshwa zaidi tofauti na zile za awali. Kwa kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama mlezi wa taifa ni sikivu, tulisikia baada ya kuleta boti za awali, tuliwasikiliza wavuvi nyinyi, kipi mnataka tukiboreshe zaidi, na tumeboresha. Hivyo boti mnazokwenda kuzipokea zimeboreshwa, ufanisi wake ni wa hali ya juu. Mshindwe nyinyi wenyewe ndugu zangu. Uvuvi, uvuvi, mshindwe nyinyi wenyewe. Nani kajipanga kushindwa hapo? Yupo kweli? Umepewa boti alafu unajipanga kushindwa? Tutakuomba utupishe, kwa sababu sisi hatuko tayari kuona mradi huu unakwama. Tunatamani kuona unakwenda kufanikiwa, mnakwenda kupata boti za kisasa zenye vifaa vya kisasa vinavyokuelekeza. Leo elekea upande huu ndio kwenye samaki. Nani aliwahi kupata hicho kifaa? Hayupo. Imewezekana sasa, rais akiwa ni mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi, ninayo furaha kubwa siku hii ya leo kwa niaba ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi boti 13 kwa mikoa hii miwili, Dar es Salaam pamoja na Pwani, zenye urefu wa mita 14 ambapo ni boti 5 na boti 8 zenye urefu wa mita 12. Ni boti za kisasa kabisa. Boti hizi zote zina thamani ya shilingi bilioni 2 kama ambavyo amesema Katibu Mkuu, na tunakwenda kuzikabidhi kwa mgao ule ule.